Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mambo vipi? Karibu tena ndani ya By the Way. Hii ni PMTV, tunakutana hapa hapa tunazungumza yale masuala ya kijamii ambayo yanaendelea, zile trending stories za kwenye mtandao. Tunakuwa tuna nafasi ya kujadili, lakini tunakuwa tuna games and questions pia tutakuwa nazo hapa hapa kwenye segment yetu ya tatu. Tutakuwa na mimi Justa Julius leo hii nikiwa na mchungaji Dietrich, nipo naye Sauda wa Nguvu. Mko fresh? Wazima kabisa?
Tuko safi kabisa. Wazima kabisa.
Mchungaji, heshima yako.
Mungu ni mwema kabisa.
Karibu sana PMTV.
Asante sana. Asante sana.
Karibu By the Way.
Asante sana.
Tupe neno la kuanzia kidogo.
Neno la kuanzia PMTV naamini itakuwa kote kabisa. Itatawala.
Amin.
Amina.
Amin. Lakini kikubwa leo hii tuko na segmenti tatu, na kwenye hizo segmenti tatu cha kwanza ambacho tunachoanzia nacho, tunaanzia kwanza kabisa kwa PMBet. Hatuwezi kuanza chochote bila kuanza na PMBet, na kupitia PMBet wanakuletea promotion ya Super Sport, na promotion hii inawafanya wachezaji ambao wanabashiri mpira, wale ambao wanabeti kwenye mpira, inakupa nafasi ya wewe kuweza kujishindia gari kila baada ya wiki 5. Toyota EST mpya kabisa inashindaniwa kila baada ya wiki 5. Kwa hiyo nenda kacheze kwa wingi kupitia PMBet kwa sababu washindi wanakusanywa 30 kila wiki. Washindi 30 kila wiki wanakusanywa, ambao inakuja kuchezeshwa draw, wanakuwa jumla ya washindi 150. Kwenye hii draw inayochezeka sasa ndio inakuja kumtafuta mshindi huyu mmoja ambaye anaweza kujishindia gari kutoka PMBet. Kwa nenda kajisajili hivi sasa ili na ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujishindia gari hiyo. Website ni www.pmbet.co.tz. Na kikubwa kwenye By the Way ya leo hii tulikuwa tunapitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye page ya PMTV, ambapo kwa siku ya jana tu peke yake kulikuwa kuna taarifa ambazo hazikuwa taarifa nzuri. Lakini taarifa nzuri hizi zimetokea wapi? Zimetokea kwenye jamii yetu hii hii ya Kitanzania. Kikubwa swali lililopo leo kwenye segmenti yetu ya kwanza ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya kwa sababu ya wivu ya mapenzi? Kitu gani umewahi kukifanya kisa wivu wa mapenzi? Na case study yetu ya leo ni PMTV. Ni Instagram ya PMTV ambapo kulikuwa kuna matukio mawili. Tukio la kwanza lilisema aua mke kwa shoka na kumzika porini kisa wivu. Aua mke kwa shoka na kumzika porini kisa wivu. Hili ni tukio la kwanza, ambayo hili tukio lilitokea Tabora, kata ya Kigwa kule ndio ambapo lilitokea. Wilaya ilikuwa ni wilaya ya Uyui mkoani Tabora, kwa ndio ili tukio ambapo limetokea. Lakini tukio la pili kupitia PMTV Instagram yake, tukio hili lilipewa kichwa cha habari kinachosema Faustina atishia kumuua mumewe kisa hamridhishi kimapenzi. Hii ni tukio lingine ambalo liliwekwa kwenye page ya mtandao wa kijamii wa PMTV, na tukio hili lenyewe linatokea kule nchini Zambia, Lusaka. Huko ndio tukio hili ambapo linatokea. Kwa hiyo swali letu la leo linakuja, ni kitu gani ambacho umekifanya kisa wivu wa kimapenzi? Nadhani tuanze na mchungaji Mwita kabla tujaje kwenye hili swali. Matukio kama haya yanapotokea, unadhani ni mtu anakuwa yupo katika hali gani hasa mpaka kufikia kufanya matukio ya ajabu, yani tukio ambalo mtu linambadilisha title yake kutoka kuwa mwananchi wa kawaida anaenda kuitwa mhalifu?
Okay. Tukio kubwa ambalo linamsababisha mtu ni maono aliyobeba yule mtu.
Okay.
Yaani nini amebeba kwenye moyo wake. Sasa kufanya ukubwa wa tukio kunategemeana na ukaribu wa vitu ambavyo yule mtu yuko navyo. Mtu anaweza afanya tukio la uuaji wa risasi kwa sababu ana bunduki. Mtu anaweza akafanya uuaji wa uchomaji wa moto kwa sababu labda ana mafuta ya petroli au nini. Lakini haya matukio ya mapenzi ambayo kufikia mwisho kabisa kwa level hiyo, Ni mtu anakuwa amefikiria kitu kile sana kwenye moyo wake kwamba kina umuhimu wa kiasi kikubwa sana, kinazidi hata maisha yake. Kwa hiyo anaamua kufanya tukio ambalo hata likifanyika anaona yale maisha yake tena sio kitu mbele ya lile tukio. Kwa hiyo ina maana kumbe yule mtu angesipofanya hilo tukio bado angeweza hata kujiua yeye mwenyewe, au akafanya tukio ambalo likawashangaza tena wengine kwamba kwa nini huyu kafanya nini, kwa sababu tayari alikuwa ameweka kile kitu kwenye mindset yake mno, kimeingia deeply.
Okay. Hivi matukio kama haya yanapotokea haiwagi tu kwamba ile ni hasira za papo kwa papo? Kwa sababu mimi binafsi nilikuwa nadhani matukio kama yanavyokuja, yani unajua ile binadamu tuna ile reaction ya haraka haraka kutokana na kitu ambacho unakuwa umekipitia, eh. Kwa hiyo mimi binafsi ndio nilikuwa nawaza hivyo, labda ile mtu yuko na hasira ndo ipo karibu na nini, ipo karibu na shoka, anaenda nalo.
Me, I don't think so.
Huwa sio hasira ya papo kwa papo. Haya matukio huwa ni mwendelezo wa matukio.
Okay.
Yaani mfano unakuta labda uliona meseji mbaya kwa mchumba wako, au ulimuona na mtu ambao wewe unahisi kwamba wana mahusiano, ukaacha, akakupa majibu fulani kusawazisha lile, lakini baadaye tena ukaja ukaona. Kwa hiyo yale matukio yanakuwaga yana mfululizo. Sasa linakuja kutokea tukio ambalo kubwa ambalo ndo linakuwa sasa kama hilo, mimi nautaga ni tukio la mwisho. Aidha linaweza likaleta mtu kufa au watu kuachana kwa kipindi fulani au mtu mwingine kujeruhiwa.
Kudhuriana.
Kwa hiyo ni mfululizo wa matukio yanakuwa yanaendelea.
Okay.
Mtu hawezi kufanya tu papo kwa papo kwa sababu anakuwa hana ushahidi. Kwa hiyo pale mtu anakuwa amekamilisha ushahidi wake kwamba kweli huyu mtu anafanya hivi vitu.
Wewe ulishawahi kukuta kwenye hiyo hali?
Mimi imeshanikuta, mimi inakuwa tofauti na mimi labda niwaeleze leo PMTV na watazamaji wanaotuangalia, unajua wivu umeenda unatofautiana.
Mm. Mm.
Ukiangalia miaka ya nyuma watu hata walishakuwa na wivu tu na nyumba, mtu kajenga nyumba.
Mm.
Miaka ya nyuma kuna watu walikuwa wana wivu tu na mtu kutoka Ulaya, yani kwamba amekwenda Ulaya. Sasa mimi miaka ambayo nimeanza kujihusisha na mambo ya mapenzi ni miaka ya 2000, yani 2000 ambayo ilikuwa ni serikali ya awamu ya tatu inamalizia, inakuja serikali ya awamu ya nne. Sasa kipindi hicho ambayo mimi najihusisha na mapenzi ilikuwa ni mtu kutoka Ulaya anatawala, lakini vile vile na fedha imeanza kuruhusiwa kutawala. Kwa hiyo vitu viwili ukiwa navyo vinaweza kufanya sasa umkose mtu wako afu uingie kwenye wivu. Kwa hiyo wivu ambao nilipata mimi nilikuwa na rafiki ambao naweza kusema ni mchumba, nimemchumbia nisimtaje jina, lakini yule mchumba kwamba tayari tuko kwenye process nzuri na familia na nimeshatoa fedha nyingi kwenda kwao, nimeshafanya vitu vingi kwao, ikiwa kusaidia baadhi ya ndugu, huyu si mdogo wangu nimpe ada nini, kipindi kile fedha ilikuwa nyingi kusema kweli mikononi.
Mm. Mm. Mm.
Nimeshafanya hivyo vitu, lakini yule mtu ilitokea tu ghafla nikawa simpati kwenye mawasiliano. Nikamtafuta kama siku 4 simpati, ikapita wiki simpati. Siku ambayo nimekuja kumpata sio yeye sasa, mjomba wake ambao tayari naye alishatumia uwezo wa fedha zangu nyingi, ndio akaniambia bwana, unamtafuta huyu, kuna mtu ametoka Uingereza wanakuficha, yuko naye Bagamoyo.
Oho.
Sasa na mimi hao kutoka watu kutoka Ulaya hao walishakuwa na historia na mimi kwenye haya mambo ya mahusiano, kwa sababu mimi naweza kusema katika ujana nimekuwa bisho, na kipindi cha nyuma ukiwa bisho watu kutoka Ulaya nao wanakuchukia, kwa sababu watu kutoka Ulaya sisi walikuwa wanachukia, wanakuja na nguo labda lese Kalikani, sijui South Pole, lakini unakuta na wewe umezivaa huko, wanakuwa wanakosa la huyu kazinunua wapi, mbona huko hakusafiri?
Mm. Mm.
Walikuwa waamini kwamba mtu anaweza akaagiza au zikaletwa huko zikauzwa. Kwa hiyo wale watu ni kama walinifanyia mbinu, kwa sababu yule msichana nilikuwa nimeshaishi naye muda mrefu kwenye matukio mengi. Ni kama mfumo ulifumwa na rafiki zangu wote kwa pamoja, bwana hebu mchukue huyu. Kwa sababu hata huyo aliyomchukua alimchukua kama kunionyesha mimi tu kwamba hii sio issue.
Mm. Okay, kwamba mm.
Sasa kile kitendo cha kumchukua na mimi mjomba wake kuja kuniambia bwana huyu mtu yuko sehemu fulani.
Mm.
Sasa mimi pale nikaingia wivu mkubwa. Kwanza siku hiyo niligharimu kwenda. Sasa na yeye mwenyewe akawa ameogopa kunipeleka, akaniambia basi twende, mimi nitaishia nitakupeleka, lakini hoteli kwa sababu mimi mjomba.
Mjomba sasa wewe. Mm.
Kwa sababu alishakula vya kwangu.
Oh.
Mjomba alishatafuna vingi vya kwangu.
Mjomba snitch.
Analipa fadhila.
Kwa hiyo mjomba akasema huyu mtu nishatafuna vya kwake vingi, ngoja nimalize hili zoezi.
Mm. Mm.
Tukasogea na mjomba hadi kule. Kusogea na mjomba, mjomba anambia bwana Dietrich Mwita pale umeona yeye. Na ile gari unaona ile pale Passo ndo wako nayo.
Mm.
Sasa wivu ambao niliingia mimi pale kwanza nilipofika kwanza sikutaka kuingia ndani.
Mm.
Nilipoingia pale kwanza nikaiponda ile Passo, nikaiponda ponda ponda, alafu sasa nilikuwa na hasira kubwa.
Mhm.
Pale pale nikatafuta mafuta, nikatoka nikawasha watu, nikarudi nikaimwagia mafuta, nikaiwasha moto. Alafu sasa ndio nikawavaa wale watu.
Eh.
Hatari.
Kwa hiyo ile kwangu ni tukio kubwa ambalo la wivu ambalo nililifanya kwa sababu tayari mwanamke nilishamhudumia sana. Na hii naona mimi si mimi tu, kwa sababu sisi ni Wakuria, sisi tuna tabia ya kuhudumia wanawake. Ukimhudumia mwanamke unamchukulia kama wako hata kama hujamuoa. Kwa hiyo mimi kile kitendo cha yeye kwenda na mtu mwingine niliona kama amenidharau sana.
Mm.
Kwa hiyo niliingia wivu mkubwa kupita maelezo.
Mm. Okay.
Danganya na hasira za Kikuria.
Kwa hiyo hata ile baadaye nilikuja kujifunza, ikaniletea police case. Ile gari nililipa ile gari milioni 7,500,000 ili niendelee kuishi na mambo mengine.
Mm. Du. Na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2009.
Okay.
Nililipa ile gari. Na nililipa kwa sababu wale wenyewe walinikalia kooni kwamba bwana hapa uchomoke hapa.
Mm. Kwa hiyo ikakugharimu kwanza pesa.
Hatari, pole.
Kanigharimu, lakini sasa nikiangalia mahusiano na yule bibie, tumeishi vizuri, nimeshafanya vitu vingi kwake, nimeshamfungulia biashara nini. Maana kipindi hicho nikikwambia ndio kipindi hicho hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya.
Mm.
Hela ni nyingi. Yaani mkononi mtu anachomeka. Mimi nilikuwa natembea na maisha anachomeka milioni 2-3 kwenye socks.
Okay.
Yaani siko kwenye socks na kwenye gari, kwa sababu hata hiyo issue ya kuvunja gari nililipa hapo. Yaani tulienda huko Bagamoyo polisi wala haikusumbua.
Yaani haikukusumbua. Okay.
Nilimlipa yule bwana na gari imechomwa pale basi. Yaani zamani ilikuwa tunamaliza hapo. Kwa hiyo kile kitendo nikaa nimejifunza sasa, na ule ndio ulikuwa wivu.
Mm.
Lakini kabla hapo nilishakuwa na wivu hadi na mambo ya raba. Mtu kavaa raba nzuri nimekuwa na wivu naye. Mtu kavaa shati nzuri unakuwa na wivu unaondoka.
Mm.
Lakini tunajifunza sasa, huu wivu umeenda unabadilika kutokana na matukio na jinsi si Mungu anavyokuza vizazi.
Mm.
Mfano sasa hivi wivu wa hivyo wa kuchoma gari utakuwa mgumu kwa sababu watu wanaanza kuoneana tu kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Mfano kwenye mtandao unapost una kumbe yuko anatoka na huyu. Sasa hadi ukachome gari vipi? Lakini zamani kwa sababu hivyo vitu vya mitandao vilikuwa bado havijakuwa, ilikuwa unabebwa kwa mkono unapelekwa hadi na mhusika alipo.
Hakuna.
Bwana, watu wako chumba hichi. Na ndio maana kama unajua zamani mafumanizi ya watu ilikuwa ni mengi.
Mm.
Sasa siku hizi hamna hivyo vitu kwa sababu watu tukishaona anaona tu kwa ah, kumbe hao wako hotelini na huyu. Kwa hiyo tayari anakuwa ameshajiridhisha.
Ingekuwa tukio kama hilo limekukuta mchungaji wa sasa hivi, reaction yako ingekuwaje?
Ndio. Reaction yangu ya sasa hivi ingekuwa tofauti kwa sababu niko kwenye mfumo ambao wanaita wise. Mimi sasa hivi na miaka 40 kwenda juu, wise at 40. Kwa hiyo sasa ningetumia busara ya Biblia ninayosoma na matukio ambayo Mungu amenipa tofauti tofauti kui clear hiyo.
Mm.
Na mimi kama tukio kama hilo ninge clear kwa kuiacha, kwamba kumsamehe yule niliyomkuta na kumuombea yule ambaye aliyokuwa naye.
Sasa hiyo ni baada ya kuchukuliwa na mjomba kupelekwa, au pale tu unavyoambiwa bwana, huyu mtu unayemtafuta yupo Bagamoyo, hapo ndo ungechukua hiyo reaction?
Yaani sasa labda nikuambie hapo Madam Yusta, kwanza Mungu alivyokuwa wa ajabu, Mungu hawezi tena kuniletea kesi kama hiyo kwa sasa hivi. Kwa sababu kesi kama hiyo itakuja tofauti tena.
Mm.
Yaani kesi hizi unaletewa kwa wakati na uhusika na umri na kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukimwona mtu wa miaka 40 kwenda juu ameenda kumchoma mtu moto, ujue na huyo akapimwe na akili.
Mm.
Akapimwe akili kwa sababu anaweza akawa hana akili vizuri. Au ukimwona mtu wa miaka 40 kabebwa na mtu wanaongozana wanaenda kufanya fumanizi, umpime naye akili vile vile.
Okay. Mm.
Kwa nini wewe uongozani? Yaani wewe unaongozana na mtu wa nini kwenda kufanya fumanizi?
Ndugu yangu hapa aliniambia siku moja, wewe bwana ukihitaji msaada tu.
Anibebe twende.
Kwa sababu kuna mawili Madam Yusta.
Eh.
Unaweza ukapelekwa afu kaenda kufa wewe. Kwa sababu ukiwa na miaka hiyo tayari moyo unakuwa kwenye mahangaiko makubwa.
Hilo nalo neno.
Kwanza unakuwa na familia, unakuwa na vitu vingi vinakuchemsha bongo. Kwa hiyo ukiongeza na msukumo wa kitu kama hicho, unaweza kwenda tu.
Mm.
Ndio maana ushaonaga watu wa umri huo akikuta mke wake na mtu anadondoka yeye mwenyewe, tena anadondoka anakufa.
Mm. Mm-hmm.
Anakufa tu kwa sababu ya vitu alivyobeba.
Kabisa. Mm. Sauda, vipi wewe kwa upande wako? Mimi naamini matukio unayo mengi. Kwa hiyo katika hayo mengi hayo, naomba nichagulie hili.
Sina. Yaani nitakuhakikisha sina, huwezi amini. Sina.
Awe, kama una mimi nitakusimulia kwa niaba yako ya kwako wewe.
Kwamba kuna unalolijua, hamna unalolijua, tulia. Mimi sina, mimi ni tu mkweli. Sina. Kitu kibaya kwa sababu ya wivu sina.
Sio lazima kitu kibaya, lakini tukio tu lile ambalo lilifanya kwenye reaction ya kutoka kwa sababu una wivu.
Okay. Yapo mengi, lakini ni ya kijinga.
Eh.
Yaani nikisema nisimulie hapa watu wengi sana watanijudge. Ni ya kijinga. Unajua wivu?
Hamna.
Hamna.
Unajua afu unajua mapenzi ndio yako hivyo. Mapenzi yanatufanya watu tu act yani yes, yani tuna act tofauti na ile character tulionayo.
Tuishi kwa ujinga. Sasa mimi nimwambie tu Madam Sauda, katika mapenzi hamna neno ujinga.
Mm.
Kwa sababu mapenzi yanaletwa kwa sababu.
Kabisa.
Nakupa hii kitu, nakupa hii siri kubwa sana ya dunia.
Okay.
Hapa kipindi cha nyuma Kulikuwa kuna watu wanaitwa ma DJ wa madisco. Lakini wale ma DJ walipendwa sana na watu wanaokuja kucheza disco, ni kwa sababu yeye ana control ile mitambo. Ila juzi hapa wamekosa nafasi kwa sababu mtu akija disco anakuja na hela, kwa hiyo anaye control mipango yote ni mwenye hela anaokaa counter. Hapa kipindi cha nyuma nao nakukumbusha tu, nakukumbusha nili uone wivu unaweza ukauweka wapi. Hapa kipindi cha nyuma wenye magari walikuwa wana nafasi. Yaani kwamba yule ana gari basi anaweza kutoka na yule. Kwa mwana mdada labda mrembo anaona da yule ana gari mimi nitatoka naye. Kwa hiyo mwenye ambaye hana gari ataona wivu, da mwenzangu ana gari amemchukua yule kirahisi, mimi ningekuwa na gari ningemchukua mimi.
Lakini hadi sasa hivi hiyo.
Hiyo hadi sasa ipo, lakini inaenda inaisha.
Okay.
Na itaisha kabisa. Itabaki fedha itatawala muda mrefu. Kwa sababu hivi vitu vinaendana na wakati. Umeona? Kwa sababu matendo ya Mungu yanatimia katika dunia. Vitu hivyo vinaenda vinatimia, vinapita. Sasa iko hivi, wivu unaweza ukawepo kwa kitu kidogo tu. Hata mtu ambaye ulifikiria uwe naye afu hujawa naye ukamwonea wivu. Lakini yeye Mungu alivyokuwa ajabu hajui kama wewe unahitaji uwe naye. Yaani yeye hana habari.
Sauda tupe
Ila wewe tu ukaona da sasa mimi. Na wewe kumtamkia uwezi. Wala kumsogelea, au huna nafasi hata ya kusogea, hata kumwambia bwana unajua mimi nikusaidie kufungua mlango wa gari.
kweli.
Kwa ndio hivyo Madam Sauda.
Sauda, tupe tukio lako basi ambalo wewe lilikukuta.
Sikumbuki hapo mengi juu mengi, yani ni mengi mengi mengi, yani it's all over.
Tupe moja. Ukishasema hapo mengi mimi najua kuna moja, mawili, matatu ambayo yameclick. Lile la kwanza ambalo ulifikiria. Tupe tukio moja tu ambao uliwahi kulifanya kwa sababu ya wivu wa mapenzi.
Au ulimkuta mchumba wako anaogelea na mtu wako bichi wanaogelea.
Basi ona, ngoja nikurahisishie.
Ni wivu.
Tupe la hivi karibuni. Yaani la karibuni zaidi.
La hivi karibuni sina, yani ndio sina kabisa, sina.
Basi la zamani zaidi.
Ila ambalo naweza nikaa labda nalikumbuka. Ish. Lakini ile ilikuwa too emotional. Yani okay, nilitaka kumchoma mtu kisu.
Oh.
Yes, lakini ile ilikuwa ilienda beyond kwa sababu ni kwa mjamzito.
Okay.
So, kero kama anavyosema hapa mchungaji, kero, yani unajua mtu anakuwa anakupa kero ndogo ndogo.
Zinaenda zinakuwa.
Acha hichi mtu aache, fanye hivi. Unajua ile kwa mtu unakuwa una hasira. Kwa hiyo si kwamba unataka kumchoma kisu, alikuwa hajanikosea. Ila zile hasira nilikuwa nimekaa nikasema huyu, nishamkusanya nishamweka hapa, nasema huyu akijaa ni naye.
Yaani ushakusanya.
Kwa I was like, okay.
Na hiyo ni kama vile ambavyo mchungaji alisema ulikuwa ni kitu ambacho umekifikiria muda mrefu pia.
Makosa mengi, yes, makosa mengi. Yaani unakuta makosa mengi afu mtu abadiliki. Yaani unajua mtu binadamu sisi waga wengi sana tuna pretend, especially kama hivi tukua hatujakaa pamoja, kupretend ni kubwa sana. Lakini mkishaanza kukaa pamoja ndio mtu anaanza kuonyesha sasa uhalisia. Kwa sababu huwezi kupretend mtu mnakaa wote ndani ya nyumba moja, huwezi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uta pretend tu mwanzoni mwanzoni, baada ya miezi 6, miezi mingapi inaanza sasa ile kuwa wewe sasa.
Yeah.
Sasa ile kuwa wewe, na ni ngumu sana kumbadilisha mtu. Mimi ndio kitu ambacho always huwa naamini. Yaani kwenye mapenzi nikimkuta mtu ana tabia zake hizi, nasema kabisa mimi sio mama yake.
Ndio hizo hizo za kwake.
Yaani mimi na hiyo kauli kwamba mimi sio mama yake. Kama mama yake hakuweza kumbadilisha, mimi Sauda wa nguvu siwezi.
Wewe ni nani?
Siwezi. Kwa mimi I'll just accept. Na ndio maana mimi nakwambia hata nikimfumania mwanamume hapa, yani nikamjua kabisa huyu ni muhuni, nitaishi naye. Nitapambana naye hivyo, tutapigana, tutafanya kila kitu. Yaani tunapigana swa, tutapambana huko ndani. Sikuachi. Sikuachi.
Sasa huoni kama hiyo ndo sasa hiyo ndo ina lead kwenye matukio kama haya, kwa sababu inafika wakati ni bora watu mtengane kuliko kufikia kwenye hatua.
Lakini yes, lakini sifanyi matukio makubwa Justa. Sasa mtu unampenda mnatengana vipi?
No, sasa ili kuepusha, kwa sababu imagine hapo ulikuwa ni mjamzito, unapata hayo mawazo ya kumchoma mtu kisu. Imagine kwa kipindi hicho let's say ingetokea au ungefanikiwa hicho kitu ambacho ungekiplan.
Nilikuwa na take advantage, ukiwa na mimba ufungwi. Yaani kuna ile kauli walikuwa wanasema kwamba mtu ambaye ametoka yes, kwa hiyo nilikuwa na ile advantage kwamba okay mimi na mimba.
Kwamba ulikuwa ushajiandaa.
Then una miezi mitatu mbele wanasema kwamba mwanamke wote akijifungua na kwa hayupo sio yeye. Kwa hiyo tuna miezi mitatu mbele ya kukaa kwenye hii state. Hata ukiua haufanyi chochote. Cause they believe sio sisi, kuna vichaa vya mimba, kuna nini na nini, yes.
Hormones, yeah.
So ile ilikuwa inanipa advantage na ndio maana nikasema huyu hata nikimchoma kisu aondoke kwenye maisha yangu, siwezi kufungwa because I'm pregnant, you see? Kwa hicho ndo
Unaona?
I see.
kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanipa moyo.
Sasa hayo ni mawazo alikuwa nayo Sauda, lakini bado angefungwa. Unaona angefungwa kwa sababu hilo ni kosa.
Ningefungwa really?
Ukishamchoma mtu kisu tayari ni kosa la jinai. Kwa na mimi sasa labda niongezee tu hapo kwa Sauda, sasa hivi inakuwa tofauti.
Sasa alikuwa ananikera.
Mfano kwenye mahusiano watu wanatakiwa waanze kujua Point of view, yani mawazo ya mtu unaohusiana yakoje.
Very true.
Kwa sababu ukihusiana na mtu labda anatoka kabila la Wahaya, basi ujue wale wanapenda nini. Ili ukishindwa kuvifanya hivyo vitu ujilaumu wewe. Ili na yeye akishindwa, kama sisi Wakurya. Sisi Wakurya tunapenda kuheshimiwa. Ne, mke wangu aniheshimu, anijali, ajue niko wapi na nini, vitu kama hivyo.
Mura.
Nitafanya kila kitu. Vikikosekana hivyo unaona hana maana. Lakini vile vile unaweza ukawa na wake wanapenda pesa. Yaani yeye ni pesa tu, hata ulete ugali, ununue unga kilo 100, magunia ujaze pale, wewe hakuelewi hata kidogo. Unaona unaweza usijue kama hakuelewi. Wewe unaweza ukaleta pale, bwana nimekununulia hawa ng'ombe, yeye anataka pesa mkononi.
Wachaga.
Wachaga hawa wanataka pesa mkononi. Sio tena habari bwana, unaona wale ng'ombe ni wako.
Wifi yangu nisamee, na wifi Mchaga jamani.
Wale mbuzi ni wako. Hata mtachoshana. Sasa hivi vitu kwa mfano Tanzania vimekuwa sasa vinaleta changamoto, na sasa hivi nimeona ndoa nyingi zimekuwa zinaingia kwenye mambo ya wivu kwa sababu makabila yamechanganyika sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaoana bila kujuana mapema.
Hawajuani, hatujuani. Very true.
Watu wanaoana wamekutana Instagram. Watu wanaoana wamekutana kwenye daladala.
Speaking of hapo, mimi mama yangu kuna makabila alishaniambia. Aliniambia kabisa. Na uweza mimi nyingine kabila lake kabisa kabila, akaniambia usiolewe na watu wanaotoka sehemu 1, 2, 3, 4.
Kwa kuna shida.
Tutajie.
No, sasa wewe ni mama yangu amenihusia cause ananijua.
Sisi.
No. Yani it's not ananijua.
No.
Yani she knows me jinsi nilivyo, ninavyo panic, ninavyoishi na watu.
Kwa ukishakuwa umemjua mtu.
Kwa akaniambia kabisa ukiolewa na Mkuria atakuua. Mzanaki watakuchinja. Yaani aliniambia watu wa kule kwao kabisa nisiguse.
Okay.
Na mimi I respect it. Yaani mtu akianza tu kuniambia sasa mimi Mjita Mkuria sio vitu gani, okay, wewe kakaangu. Yaani namtanguliza mwanzo wewe kakaangu.
Visa no.
Kakaangu mdogo wangu kabisa yule. Tunatoka ni wote eneo moja. Mimi nikifa yeye ndo anapanda kwenye gari, ana direct Msoma ni hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Okay.
Kwa hiyo nawaheshimu watu wa kule bala.
Basi sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye segment yetu ya kwanza. Tuachie comment hapo chini, tuambie ni tukio gani ambalo wewe umewahi kulifanya, ambalo ukikaa ukaangalia ukasema mapenzi yalikuwa yananipeleka sehemu mbaya. Tuachie kwenye comment hapo chini, alafu tutakuja kuendelea tena hapa hapa kwenye segment yetu ya pili ambayo ni barua yangu. Tunaendelea. Yes, barua yangu segment yetu ya pili, tuko na PMBet na promotion ya Royal Plus inaendelea. Casino, wale wachezaji wa casino, wale wataalamu wa casino, wataalamu wa vieta, kindege, huu ndio wakati wenu. Promotion ya Royal Plus inaweza kufanya wewe kushinda Harrier, X-Trail pamoja na pesa taslim. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, X-Trail zimeisha kwenye showroom yetu. Imebakia Harrier moja pamoja na pesa taslim. Kwa nenda kacheze kadri unavyoweza kuanzia shilingi 500 kwenye spin moja, na ukifanya hivyo tu unaingia kwenye draw ambapo mshindi anatoka kila siku. Hii ni draw ambayo inachezeshwa kila siku majira ya saa 5 kamili za asubuhi. Kwa hiyo nenda kacheze ili uje kuwa nafasi nzuri ya kushinda. Website ni www.pmbet.co.tz. Barua yangu ya leo hii inasema hivi: ni kosa gani ulifanya na hutamani kuona mwingine akifanya? Kosa gani ambalo umewahi kulifanya hutamani kumwona mtu mwingine amefanya? Hii ni kwenye engo yoyote ile, kikazi, kimahusiano, kwenye kijamii, yes, kipesa, kielimu, yani chochote kile ambacho ulikifanya mpaka leo ukikaa unasema I say, sitamani kumwona mtu mwingine anapitia pale.
Kifedha, kielimu.
Tuanze na mchungaji.
Asante sana. Mimi hapo kwanza kabla ya kulisema kosa, nitaje hapo vyeo vyangu ili hata mtu mwingine akijua aone hilo kosa analibebaje yeye. Maana mimi sasa nafanya uchungaji. Yaani nahubiri kwa mamlaka ya makabila 12 ya ufalme wa Mungu duniani. Sisi ni watu 144,000 tuliosimama juu ya mlima uliowekwa imara na Mungu juu ya milima. Lakini vile vile nafanya shughuli za ushereheshaji kama MC, nafanya biashara, autodidi magari, nauza magari, lakini vile vile nafanya shughuli za ukulima, nafanya ufugaji, vile vile nafanya uchungaji. Sasa swali ulioniuliza nataka nilijibu ili mtu aone, kwa sababu mimi nafanya vitu vyote ambavyo vinaweza vikameza. Mimi kitu ambacho nataka watu wakisikilize, hasa vijana, maana mimi nikiwa vijana nilikidharau hicho kitu, ni kuhusu ndoa.
Kuhusu ndoa.
Maana mimi ndoa juzi nimeitolea definition kama ndoa ni taasisi inayoendeshwa na watu wawili, mme na mke, kwa maamuzi na mawazo.
Okay.
Mme na mke kwa maamuzi na mawazo.
Lakini itakuwa vyema sana kwa wewe kijana unaotaka kuingia kwenye ndoa uyasikilize mawazo ya mama yako mzazi kama yupo hai kabla hujaingia kwenye hiyo taasisi.
Oh.
Sasa mimi kipindi nikiwa kijana, kitu ambacho najutia na sitataka tena nikirudie ni hicho, sikumsikiliza mamangu wakati nafanya swala la ndoa.
Mbona tupo sawa?
Okay.
Kwani tumegongana kwenye hiyo?
Kwa sababu mama alikuwa na maono. Wamama hao wana maono mbali.
Mm.
Na nimekuja kushangaa kwa sisi wa Afrika, tukishakuwa tuna pesa tunaona hata wazazi hawana umuhimu tena, kwa sababu tunaona pesa zinamaliza. Kwa hiyo mimi kipindi naoa nilikuwa na pesa nyingi sana, ikiwa ndani mabenki, na nilikuwa tayari nimefika kwenye biashara ya level, naagiza magari, naitwa number 1 buyer, naagiza gari hadi 60 kwa mwezi kutoka Japan. Kwa hiyo sasa ile fedha ilimfanya hata mama yangu nikaa akiongea naambia unataka milioni 5, nampa anaondoka. Lakini yeye bado hariziki, kesho tena anakuja anambia sawa, umenipa jana milioni 5.
Wewe unaona kama anataka pesa.
Umenipa jana, umenunulia nguo za 800,000, lakini mwanangu unachotaka kufanya kwa hawa watu watakumaliza. Fanya hivi hivi na hivi, njoo upande huu. Mimi sikumuelewa. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho najutia, kwa sababu ndio kitu ambacho kimenicost life. Hivi vitu vingine mimi najiitaga ni capitalist, nimeviweza. Kwa sababu mimi nimesoma, nimefika level ya advanced diploma in accountants, tena chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nimeshafanya shughuli za kugombea siasa, nimegombea tiketi ya maoni ubunge Kinondoni. Nimeshafanya ukulima sasa hivi na, lakini vyote vimewezekana. Lakini hichi cha ndoa hichi natoa hichi mimi, wazazi hasa mama, kabla hujaoa au hujaolewa, mvute uliotaka kumuoa au anayetaka kukua, mvute kwa nguvu zote, mwambie bwana, huyu ndo mama yangu, mama kaa hapa, huyu ndo nataka kumuoa, mama hebu ongea, tunafanyaje? Mama yako akikwambia haiwezekani, sema haiwezekani.
Okay. Sawa.
Ila ukilazimisha imekula kwako.
Ni wewe sasa na Mungu wako.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi nakijutia kwamba nilijaribu kuoa bila kumshirikisha mamangu. Na mamangu kwa kweli hicho kitu kilimkosti, naona hadi alipoteza uhai wake kwa sababu hakuwa nacho na raha kabisa.
Mhm. Oh, okay.
Na nimekuwa mimi mwenyewe naumia muda mrefu, lakini kumbe ilikuwa ni kitu cha kubadilisha.
Okay.
Sasa unajua na mambo ya mahusiano yanamfunga mtu.
Mm.
Unaweza kukuta kipindi kile kwa sababu ya mawazo yangu na udogo na ujana nilifungwa kwamba sina tena, nilikuwa naona tu hapa mimi ni kumaliza biashara. Lakini kumbe ile biashara itakiwa ni bipu au niguse kidogo, niipangue, niangalie kwa mama anasemaje.
Mm. Sauda, nilikusikia una support anachokisema mchungaji. Usitaki kuniambia kwamba hicho ndo kitu ambacho wewe pia ulikuwa umeplan kukizungumza.
Actually niliplan then baadaye nikakicancel, nikasema sitaki kuzungumzia.
Mhm.
Na sitaki tena kuzungumzia.
Mm.
Ila nitamsupport tu, nitasema yes, wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye kutuambia.
Mm.
Me believe, yani sema ndo hivyo. Yaani unajua mtu ukipenda unasahau. Yani sio kama unawadharau. Ila kuna kitu fulani hivi unasema tu mama, acha tu mimi nikajaribu mwenyewe.
Mm.
Acha tu kwanza niende nione itakuwaje.
Mm.
Lakini kumbe tunasahau kwamba wale wameshaona vitu vingi sana, wanajua.
Kuna jicho la vision.
Yaani wana jicho fulani hivi wakifuatilia wanaona kabisa hapo ulikurupuka.
Mm.
Mimi wakati naolewa nilikurupuka. I think nilikuwa nahofia sana ni age, I don't know or what, au watu rafiki zangu wengi walikuwa wapo around me, watu walikuwa washaolewa nini, kwa I was like na mimi nataka.
Walikuwa wameolewa. Mm.
Mimi siku ambayo nasema nataka kuolewa ofisini tu, wote walishangaa. Kwa sababu nilikuwa katika state ambayo sio ya kuoleka. Unaolewa, hatutoi michango. I swear, wote walishangaa. Lakini nikamwambia ndio hivyo naolewa. Mimi nimekuwa kwenye kikao kaka zangu wote, mimi msichana nipo peke yangu, dadangu alishatangulia miaka mingi sana. Na kaka wanne. Mamangu wa kambo alikuwepo, marehemu babangu alikuwepo na mama alikuwepo. Nakumbuka ilikuwa jioni saa 12 mwezi wa Ramadhani. Tumeshamaliza kula iftari. Naulizwa, maana nilikuwa nataka niolewe mwezi wa Ramadhani ule ule chap chap.
Mm.
Wakaniuliza, nikamwambia yes, na nijuana na ule mtu miezi 6 tunakanioa.
Okay.
Mama alikataa, baba alikataa, kakangu alikataa. Wote walikataa na everyone knows kwamba wote walikataa. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nishaamua na mimi ndo tayari nilikuwa nishalazimisha.
Mm.
I was like, alafu sikufall, I don't know what
Shafall tena.
Ushapenda
happens kwangu. Mimi mwenyewe niliolewa bila kumpenda huyo mtu aliyenioa. No, sorry.
Sasa nini kilikusukuma kuingia kwenye ndoa?
I don't know.
Hii ni story nyingine tena siku nyingine.
I don't know.
au uliolewa kama fashion kwamba na mimi sasa nimefika
Mimi niliolewa na mtu ambaye nilikuwa simpendi. I
Au hiyo pressure.
niolewe. Nafikiri kwa fashion.
think hiyo, na ndio maana nilikaa muda mchache sana nikatoka.
Hapa kipindi cha katikati kuoana ilikuwa ni fashion vile vile. Na hadi sasa uongo.
Yaani sio uongo, yani kwamba imeendelea hivyo kwamba na mimi kwa nini siolewe?
Yaani kuna age fulani wasichana tukifika, ukishakuwa kwa mfano kama mimi sasa hivi almost marafiki zangu wote wapo kwenye ndoa.
Unatamani tu uolewe.
Kwa hiyo nadhani kuna ile feeling ambayo mimi actually nashukuru Mungu haijanipata.
Mm. Mm.
Naomba Mungu aendelee kunifanyia hivyo nisiingie kwenye ndoa kwa sababu ya desperation yeah.
Isikufikie.
Kwa sababu unakuta kukaa na wenzio, huyu ana familia, huyu ukikaa naye mume wangu hivi na hivi, mtoto anafanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ukikaa kuna upweke fulani unakuwepo.
Yote ni kweli.
Mimi nimesha experience sana hivyo, yani ukikaa na watu, kuna watu ambao wana ile yani wana feel yani sana mimi inakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia hivyo
Alafu pia mimi apart from kwamba ilikuwa hivyo, yani ni mtu ambaye alikuja tu nangekewa. Mimi tangu nimeanza mahusiano yangu nikiwa chuo, nimedate na watu wa Kristo tu. Yaani mimi Mungu sijui ananiona. Yaani mimi kila anayekuja mbele yangu anakuwa Mkristo. Na mimi nishawahi kuswear sitakuja kubadilisha dini kwa sababu ya kuolewa. Kwa hiyo huyu alivyokuja Muislamu nikasema yes, huyu.
Ndo huyu huyu. Ndo mwenyewe huyu.
Sifikiri mara mbili mara tatu.
Mm.
Without kwamba nampenda sana, simpendi, namuona tu wa kawaida.
Mm.
So nilipofika vile mapenzi hayakuwa kivile. Kwa hiyo nilivyokaa mimi hata juzi nilikwambia kuna scenario nilikuwa nakupa nikasema mimi naweza nikakupenda mpaka kufa, lakini ndani ya mwezi mmoja nikabadilisha mawazo yangu.
Okay.
Nilikaa tu, yani ile ndoa bila mama yangu na hisi singemaliza hata miaka miwili. Mama yangu ndo alikuwa anaipush sana like watu watakuonaje lakini baadaye nilipoona tu baba amekata nikasema kuna mtu mwingine hapa duniani, hamna tena mtu mwingine wa kuniamrisha.
Do. Okay.
Nikakaa pembeni.
Mm.
Haya, sawa.
Ikaisha hiyo.
Sawa bwana, tumemaliza kwenye barua yangu, si ndio?
Mm.
Yes.
Tumemaliza.
Kimoja ambacho nataka tena niongee kingine. Pia sisi wadada, usizae kwa sababu unamzalia mwanamume. Zaa kwa sababu unataka wewe mwenyewe mtoto huyo.
Kabisa.
Hata kama umeolewa, yani nakupa siri, hata kama umeolewa. Yani angalia kwanza mwanamume, muangalie kwanza. Unapoamua kupata mtoto, huo umeamua kwamba nataka mtoto na uwezo wa kumlisha, kumvisha na kumhudumia huyo mtoto.
Na swali.
Lakini sio kwa sababu una mwanamume ambaye anaweza akakupa hiyo mimba.
Nina swali. Kwanza kabisa, nakubaliana na wewe 100% kwa ulichokizungumza.
Mm.
Thank you.
Lakini mchungaji, kama na wewe umegundua hiyo mada hatukuwa nayo, imetokea tu ghafla.
Mm. Hatukuwa nayo Imetokea.
Naomba uniambie kitu gani kimekufanya uzungumze hicho kitu, kwa sababu ni kitu
Eh. Eh.
No, kwa sababu umeniuliza ni kosa
very sensitive.
Kwa ndo kitu inaonekana ndio kitu ambalo kosa amelifanya.
gani ulilolifanya.
Hilo ndo kosa lake amelifanya.
Yes, yani ni kitu ambacho nikikaa hivi nikisema apart from ndoa, kitu kingine nahisi mimi nahisi nilizaa mwanamume ni sahihi nilizaa naye, lakini tu yani mimi
Mm.
Haukuwa tayari haukuwa tayari wewe mwenyewe.
nimeamua Justa, nimeamua tu kuwasihi watu tafadhali.
Mm.
Yani tafadhali, yani zaa ukiwa na uwezo. Mimi actually na uwezo na nahudumia watoto wangu. Kwa, yani sijali akihudumia watoto wake, asipohudumia mimi kwangu mimi I don't care. Lakini kuna wale wengine ambao wanazaa afu mtu hajui chochote. Anajua babake si anafanya kazi PMTV. Babake si yupo bwana, dereva bodaboda atahudumia. Kuna ile baba yake ambaye hata hataki kuiona hiyo sura huyo mtoto. Sio wanaume wote wanawiwa kwamba wana furaha ya kuwa na watoto.
Mm.
Okay.
Yes. So hilo naomba walifanyie kazi.
Sawa. Sawa, ujumbe umefika, ujumbe umefika. Tunamaliza hivyo kwenye barua yangu. Segment inayofuata ni questions and games. Yes, kwenye question and games leo tumekuja kitofauti kidogo. Leo ni maokoto. Kwanza utaratibu wetu ulikuwa tukiwa tuna maswali, swali utakalobahatika kuliokota, ukishindwa kujibu unaacha mtei wa shilingi 10,000. Hiyo ndo fine ya kushindwa kujibu swali. Lakini leo hii imekuwa tofauti. Leo by the way ndio ambayo inatoa pesa kwa
Zile za fine zile.
leo mwenye bahati ndo tutakayemjua hapa kwenye kwa haraka haraka tu mimi nikufahamishe kuna pesa ambazo zimewekwa humu.
Abahatike.
Humu kuna kiasi cha shilingi 10,000 kama unaoiona hii hapa. Sauda kaikunja vizuri kweli kweli. Kuna shilingi 10,000, lakini kuna shilingi 2,000. Mwenye bahati atabahatika leo ndo tutamjua hapa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna shilingi 1,000 pia ambazo hizi nimeambiwa ziko mbili. Huu ni uchawi huu. Kwa nini buku ziwe mbili? Shilingi 1,000 hii hapa na nyingine hii hapa. Usije ukasema iko moja tu imejirudia mara mbili, hapana. Kuna 1,000 nyingine hii hapa, lakini kuna shilingi 5,000 pia. Hizi ndio pesa ambazo zipo.
Je, nipige dua kidogo.
Dua muhimu, ushachelewa, nimeshakuwahi.
Muda mwafaka huo.
Nimesha kuovertake. Hizi ndizo pesa ambazo zipo humu. Sasa tunachokifanya leo, kuna vikaratasi vimewekwa humu.
Ambavyo hivi vikaratasi ndani yake vimeandikwa kiasi cha pesa. Kikaratasi utakachobahatika ukiokota ndio pesa ambayo utakayobahatika kuchukua.
Tachukua.
Mungu nisaidie.
Mi wa mwisho.
Mungu nisaidie.
Kwa kweli.
Anzeni.
Ni kwa baraka za Bwana
Mungu nisaidie.
Mchungaji usiombe ndugu yangu.
Mungu.
Mchungaji ukiomba 10,000 yako. Twende tu bila kuomba. Yaani mimi ni nani nitakayeshindana na mchungaji?
Mchungaji. Nianze?
Kweli? Hapana, mchungaji
Nakataaga
Hapana,
usiombe.
kwanza.
Mungu afanye biashara.
Hapana, usiombe
Mchungaji.
Mungu afanye biashara.
mchungaji.
Mungu anabariki.
Hii sio biashara, hii ni
Hii ni baraka.
Mungu ana baraka.
Hii ni baraka.
Basi kwa sababu hii ni biashara, Mungu hawezi yeye anaweza kutubariki sisi kwa matendo makuu, lakini sio.
Hii ni baraka. Haya mchungaji, baraka yako ikota kikaratasi kimoja.
Kwa nianze mimi. Haya.
Mbona kama ndo chenyewe hicho?
Mbona viko viwili, nirudishe
Viwili, rudisha kimoja.
Viwili eh.
kimoja. Sasa nirudishe kipi?
Kwa makini unachorudisha.
Chochote.
Kwa makini unachorudisha.
Basi na basi.
Usije ukarudisha cha 10,000.
Oho. Ngoja nichukue alichokirudisha sijui.
Kimeshika na mchungaji tu.
Naogopa.
Sababu sasa hichi nilichoshika. Naruhusiwa kifungua au nisubiri kidogo?
Naogopa, naogopa. Sawa, mimi nishachukua cha kwangu.
Hapo madam.
Mchungaji. Basi mimi si ndo niliandika.
Anaweza akaa anavijua kwa rangi.
Wewe, Sauda okota haraka haraka. Okota tena, angalia pembeni afu ndo okote.
Naomba
Mchungaji naomba ulisimamie hilo.
Ameokota.
Okay, naangalia pembeni.
Yaani hapo
Angalia pembeni afu ndo uokote.
Oh my God, natafuta.
Sauda, kuna namna umevikunja nini?
Hapana, natafuta tu.
Usihesabu.
amekunja kinene, kalikunja kinene.
Siangalii. Oh, hapana.
Amekunja kinene kweli? Mchungaji naomba keke huko.
Basi nirudishe haya.
Akawii huko
Eh?
kwa sababu wewe ndo ulianza kufungua, naomba utuambie umeokota shilingi ngapi.
Tuambie
Sitaki.
Wewe si ndo ulianza kufungua. Shilingi ngapi ati?
Shilingi ngapi wewe?
Umeokota shilingi ngapi?
Haiwezekani, sina bahati hivi.
Imeandikwa nini?
Sina hela, sijapata kitu.
Oh, mchungaji tuje kwa safi kabisa.
Ngoja nifungue hiyo.
Hivyo ndio vitu nivipendavyo.
Kwa kweli hata mimi sijapata kitu. Hivi vitakuwa vyote vitu
Umeandika nini?
Umeandikaje?
hujapata kitu.
Yo. Yo, yo.
Sasa kipi kinacho? Kipi kinacho?
Hebu maliza.
Mungu, kama Mungu naomba nisaidie.
Itabidi turudie raundi ya pili kuokota tena. Itabidi turudie raundi ya pili kuokota.
Na hiki hapa mimi, hiki nilichokichukua na hicho kirudisha mchungaji.
Kuokota ni mara moja tu. Mchungaji, kwa bahati ya mchungaji ipo kwako.
Hapana.
Hebu fungua.
Kwa nyinyi wote mmekosa kitu, naogopa. Nimepata buku.
Buku.
Nimepata buku.
I say, mpaka la.
Sawa, ngoja mimi nichukue buku yangu.
Chukua buku yako.
Sio mbaya.
Hela zingine
Kwa kweli.
Sio mbaya.
zibaki humo humo kwa ajili ya Ijumaa.
Sio mbaya.
Haikuwa baraka.
Akijaribika kitu.
Na mimi hili maneno yangu nadhani yametimia.
Mmeona mimi nilianza kusali kabla.
Mungu afanye biashara.
Okay.
Mungu anabariki biashara na watu wanatakiwa wajue wasimtumie Mungu kwenye matendo yao, ila wamuombe Mungu ayabariki matendo yao yafanyike.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo kama ni mfano una biashara ukamshukuru Mungu kwa kupata faida, lakini sio Mungu akuletee wateja.
Oh.
Kama unataka mke umuombe Mungu kwa ajili ya kupata mke, lakini sio umuombe Mungu akuletee mke.
Sasa utapataje mke kama hajakuletea?
Hapana, yani wewe unatakiwa kitu kimoja.
Hapana. Unamwomba Mungu, naomba uniletee mke mwema.
Hapana. Yaani wewe mshukuru Mungu kwa kuletea mke mwema. Kwa Mungu
Hata kama bogas, unamshukuru Mungu mke mwenye bogas.
sasa iko hivi madam, katika duniani sisi ndo tunaviona vitu kwa tofauti kwa macho yetu. Lakini kwenye waraka wa Mwenyezi Mungu na ufalme wake hakuna kitu kilichopo tofauti. Kila kitu kiko sawa. Unajua leo hata yule chizi unaomuona chizi barabarani, wewe unamuona wewe chizi.
Ana baraka yake. Kweli.
Lakini yule ndo ana sababu kubwa na ana thawabu kubwa kwa Bwana Mungu wako kuliko wewe unavyofikiria. Kwa maisha yetu yako hivyo.
Kweli.
Okay.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Sawa, imepenya hiyo.
Noted. Imeenda, hii
Kwa
Sawa.
imeenda.
hii nimeipenda mimi na vile vile nawapongeza sana PMBet, nawapongeza kwa sababu ni chachu ya kipindi na inaleta muamsho kwamba sasa kama mtu anaweza akaokota 10,000 anajiona yeye
Yeah.
Siku imeenda hiyo.
siku yake nzuri,
Siku imeenda.
10.
ana uwezo hapo
Hapa mimi hapa nakunywa maji vizuri kabisa na hivi niko kwenye diet.
ana uwezo hapo Best Bite akapata chips sekela vizuri kabisa.
Kabisa, chipsi wa Mwarabu. Bwana, sisi tumemaliza hivi by the way. Shukran sana kwa walikuwa pamoja nasi mpaka sasa tumefikia tamati. Kikubwa ni kimoja tu, kuna page yetu ya Instagram inaenda kwa jina by the way. Tutakuwa tunaposti kule mada ambazo tutakuwa tunazijadili, unaacha comment alafu tunakuja nazo hapa hapa kwenye kipindi chetu. Mchungaji, sisi tunakushukuru sana kwa wakati wako leo hii, lakini PM tufuatilie kwenye page zetu za mitandao ya kijamii kwa PMTV TZ.
Asante sana, asante sana.
Tukutane tena wakati ujao. Bye.